Piga kura.
Hata kama sina maji pale mtaani nipate mtu wa kumkaba. Vijana wengine wanasema mtu wa kumwangushia lawama kwa sababu alikuja kuomba tumpe majukumu. Kwa hiyo nikimpa majukumu kwa kura yangu hivi leo, ninataka nikudai baada ya miaka miwili, naona kuna legalega, nifike niseme kwamba wewe jamaa, kwenye 29 Oktoba nikupa majukumu hapo, ndio kafanye.
Nikupa kura.
Mbona mambo yanalegalega huku?
Bora hujatekeleza, na hususan katika ngazi zile za chini, kuanzia kule chini, kwa maana ya madiwani wetu.
Madiwani.
Madiwani.
Unaona eh? Ina maana mimi kuto kwenda kupiga kura leo, wakati mwingine naweza nikakosa hata haki pia ya kuweza kumuuliza diwani, bwana mbona barabara mbovu? Bwana mbona sisi hatupati maji? Kwa hiyo kwani umeonekana umekwenda kumchagua diwani huyo? Mbunge pia nayo ni jukumu langu pia kwamba nimemchagua diwani huyu katika eneo langu, katika kata yangu, lakini pia na mbunge pia katika eneo langu, katika jimbo langu, lakini pia na rais wangu pia kwamba bwana, ili tupate huduma bora za afya nahitaji nifanye maamuzi leo. Ili niweze kupata huduma ya maji nahitaji nifanye maamuzi leo. Kwa hiyo ni siku ya maamuzi ya kuamua hatima yangu katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
Na ni jambo ambalo halimgharimu mtu kitu chochote. Kwanza leo ni siku ya mapumziko. Ni siku ambayo tumepata fursa ya kupumzika. Wale ambao ni watumishi wa umma hawaendi makazini. Sekta binafsi pia nao bila shaka wameitikia, na nimeona hata kwenye mitandao ya kijamii watu wasema tumefunga kitu fulani kupisha zoezi zima la kupiga kura.
Ndio.
Kwa hiyo hata sekta binafsi na zenyewe zimeitikia huu wito. Kwa hiyo maeneo mbalimbali yamefungwa ili wananchi waweze kutumia haki yao ya msingi na ya kikatiba ya kupiga kura kuanzia saa 1 mpaka saa 10, na ukiwahi pale unapata fursa mapema, unapiga kura, unaondoka zako, yaani hakuna changamoto yoyote.
Hakuna changamoto yoyote, ndio.
Kwa hiyo watu waende tu wakapiga kura. Esero Mafuru bila shaka ana
Na Esero ili kwenda pia aende kutueleza pale. Pia nilichofurahia ni kwamba huko kote njiani ukipita pako tulivu.
Yes.
Mwingine mnajua mimi nakaa pembezoni kidogo mwa jiji, lakini njiani kote unapita pako tulivu, maeneo mbalimbali unaona watu wanajitokeza, unaona watu wanajitokeza kwa wingi, na kina mama pia ni unaona pia wakati nipo njiani niko nakuja pia kina mama wamejitokeza pia, wako wakongwe, na naona msimamizi pia wa kituo kile anaambia vijana, hebu subirini kidogo, wanawatanguliza wazee wale, lakini pia pamoja na kina mama wajawazito, ili wao malize zoezi hilo waweze kwenda kupumzika kusubiri matokeo ya kazi
Kiufupi
Kwa hiyo
waliyofanya.
ni
Gabriel, unatusaidia kama kuna mtu ambaye ana hofu, anasema labda kuna heka heka huko mtaani, sijui kuna nini, hali ni shwari.
Chochote, kuna utulivu mkubwa, shwari kabisa.
Mtazamaji, wewe toka, nenda kwenye kituo chako cha kupiga kura, fuata maelekezo, piga kura yako, endelea kulinda amani na utulivu wa nchi. Hicho ndio kikubwa. Ukishapiga kura, ondoka, nenda katulie, kwa sababu tayari vyama vimeweka mawakala na kazi ya mawakala ni kulinda maslahi ya chama pamoja na mgombea wa hicho chama.
Ndio.
Kwa hiyo usiwe na shaka, piga kura yako, tunza utulivu, maisha yaweze kuendelea.
Kisiwa cha amani ni muhimu kuendelea kukitunza, hasa kisiwa cha amani, kwa sababu bwana usikie tu, anakuambia bwana hayo yasikie tu. Kwa hiyo ndio maana kwamba hata kipindi kilichopita unasikia kwamba viongozi mbalimbali wa kisiasa, lakini pia hata viongozi wa dini wamekuwa wakiendelea zaidi kutuhamasisha kuhusu hiki. Na Watanzania pia sio wajinga, Tanzania sio wajinga pia kihivyo, wanaelewa pia nayo kwamba wewe unaweza ukasema hivi, lakini naye anapima.
wanakwenda na ile ya mzee JK.
Ndio, akili za kuambiwa
Za kuambiwa
Unachanganya na za kwako
wanachanganya na zao.
changanya na
Na nadhani maeneo mengi wengi wamechanganya na akili zao.
Na ndio maana mambo ni shwari.
Wengi wamechanganya na akili zao. Wana utulivu mkubwa sana. Esero, sasa vipi? Aje atupitishe kidogo kule?
sasa tukaseme jana mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania Dr. Ayubu Rioba alikuwa hapa akizindua mfumo wa kisasa kabisa wa uchambuzi wa taarifa za kina za matokeo ya uchaguzi wa mwaka huu. Kwa hiyo mimi ngoja nikakuonesha hali ilivyo hivi sasa.
Na naweza kusema kabisa kwa ujasiri kwamba ni mfumo wa kipekee katika sehemu kubwa, na kwa nchini kwetu naweza kusema kwamba ni mfumo pekee, na hata watakaotufuatilia na watalinganisha pia na maeneo mengine wataona utofauti.
Wa kipekee, wa kisasa na wa kidigiti.
Kwani wataona utofauti na upekee kabisa uliopo.
Yani wa kisasa mpya na wa kidigiti.
Na wakidigi. Wakidijiti.
Sio huu unaotumia makaratasi kama haya pala.
Kwamba bwana hebu karatasi vipi zikoje?
Hebu geuza hivi tuone mwaka
Ambapo kwa kiasi kikubwa mfumo ule sisi Matokeo yote, mambo mengi, kila kitu, huko nyuma kulikuwaje na nini, ule mfumo kwa kiasi kikubwa utatupa picha.
Sasa Gabriel Zakaria, tutakuja kuzungumza zaidi huo mfumo tukirejea. Hivi sasa tunaelezwa tuelekee kule Kigoma kwake Stanley Ganzel, ambapo tunaambiwa kwamba makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango anapiga kura. Karibu Stanley Ganzel.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ndio amepiga kura katika kituo hiki cha Kisumo hapa halmashauri ya Buhigwe, na mara tu baada ya kupiga kura tumsikilize nini anachotaka kusema. Mheshimiwa, hongera sana kwa kupiga kura, na pengine watazamaji wa TBC wangependa kujua kwamba umejisikiaje baada ya kutimiza haki yako ya msingi ya kidemokrasia,
Nimejisikia vizuri sana, lakini kwanza napenda niwashukuru wanakijiji wenzangu kijiji cha Kasumo wilaya ya Buhigwe ambao wamejitokeza asubuhi kutimiza haki yao ya kuchagua viongozi katika taifa letu kwa amani kabisa kama mnavyowaona, na kavua mvua hawajali, lakini wameona watimize haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka kwa utulivu kabisa. Kwa hiyo najisikia vizuri kuungana na wanakijiji wenzangu hapa nilipozaliwa.
na wito wako kwa wananchi wengine wa Tanzania ambao leo hii nao pia wanapiga kura kama wewe.
Nawaomba waige mfano huu huu, watuige sisi wananchi wa Kasumo, na wao waende wakapige kura. Nafasi iko kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 10 jioni, na wao waende kwenye vituo vyao wakapige kura, watimiza haki yao ya kuchagua viongozi. Wasiende kulalamika huko kwamba hawakupata nafasi ya kuchagua viongozi wanaowataka.
Tunashukuru sana mheshimiwa.
Mbarikiwa sana TBC.
Naam, ni makamu wa rais Dr. Philip Mpango akitimiza haki yake ya kupiga kura kama mwananchi mwingine katika kijiji hichi cha Kasumo. Tunaendelea kutembelea katika vituo vingine kuangalia namna gani, na mzee, naona umeshajipanga hapa kwa ajili ya kupiga kura. Unajisikiaje kwa siku ya leo kufika mapema na ndio kwanza unataka kuingia ndani?
Najisikia raha kupiga kura.
Hii ni mara yako ya ngapi kupiga kura?
Hii ni mara ya tatu.
Na wewe unasemaje? Jitambulishe, unaitwa nani alafu sema.
Kwa jina naitwa William Hilali Katwale. Najisikia vizuri kuwepo siku ya leo kupiga kura.
Naam, asante sana Stanley Ganzel kutoka huko mkoani Kigoma, ambapo tumeshuhudia wananchi wakiwa wamejitokeza kwa wingi kabisa katika zoezi zima la kupiga kura, na tumemwona makamu wa rais Dr. Philip Mpango ambaye naye ametumia haki yake ya kikatiba kabisa akiwa kama mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupiga kura, na ni mapema kabisa, ni asubuhi na tayari makamu wa rais ameshatumia haki yake hiyo ya msingi na ya kikatiba. Mtazamaji, nikukumbushe matangazo haya pia utayapata mbashara kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na anwani yetu huko ni TBC Online, lakini tupo mbashara pia kupitia YouTube kwa anwani hiyo hiyo ya TBC Online, lakini pia kwenye luninga yako hapo kuna taarifa mbalimbali zinapita, unaweza ukazisoma kuweza kuelimika kile ambacho kinaendelea katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025 ambapo TBC tunasema hatuachi kitu. Tuko hapa saa 24 kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote, na hivi sasa kikubwa tutakachokifanya ni kuendelea kukushawishi mtazamaji, kukuhimiza uende kupiga kura, lakini vile vile tutakuwa tukijiunga na waandishi wetu katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania kutaka kufahamu basi hali ikoje, nini kinaendelea, na vile vile kuwashuhudia wale wagombea urais pamoja na wagombea wenza wakipiga kura na watu wengine mashuhuri ambao watajitokeza kupiga kura katika siku hii ya leo ya Oktoba 29. Nenda na wewe basi ukaweke historia ya kupiga kura ya kuwachagua viongozi ambao unawataka wakuongoze katika kipindi kingine cha miaka 5. Esero Mafuru, ulikuwa ukitaka kwenda pale kwenye takwimu, kwenye mfumo wetu wa kisasa kabisa.
Takwimu, yes, twende kwenye takwimu sasa, Na ikumbukwe pia leo kuna tunaita first time.